Kitabu hichi kimebeba rejea na maandishi ya picha mbalimbali. Watu watashuhudia katika kitabu hichi, watajifunza mengi sana. Kuna zile inaitwa untold stories, ziko nyingi sana. Wengi sana hapa viongozi, Mheshimiwa Rais, wengine hawaifahamu vizuri historia ya muungano hii. Na bahati nzuri tulianza vizuri, tulianza na kitabu cha historia ya muungano ambacho kilizinduliwa na Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na sasa hivi kitabu hichi Watanzania watapata fursa kubwa ya kujua muungano wetu. Mheshimiwa Rais, tuna shida kubwa. Watu vijana wa sasa wengine kuna gap. Kwa hiyo tunaamini kupitia vitabu hivi ambavyo itasaidia kwa kiwango kikubwa watu kuuelewa muungano huu. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuanzia mwaka 1964 hadi mwaka 2004, ofisi 2024 ofisi ya Makamu wa Rais imeongozwa na makamu wa rais 14. Na hii ni historia ambayo watu wanapaswa kuifahamu. Ni makamu wa rais 14 ambao wameongoza ofisi hii. Watano kati yao wanatoka Tanzania bara na 9 wanatoka Zanzibar. Katika hao 9, Mheshimiwa Rais, nao umepata upako. Tunapozindua hapa jambo hili ni jambo lile mwenyewe. Kwa hiyo katika wale 14, watano bara, 9 Zanzibar. Lakini katika hao mwanamke mmoja, piga makofi tafadhali. Hii ni historia nyingine ambayo watu wataweza kujifunza kupitia huku, na ndio maana kitabu hichi Mheshimiwa Rais kinaenda katika lugha mbili tofauti, lugha ya Kiingereza na lugha ya Kiswahili. Lengo letu ni kwamba kila mtu alipo duniani aweza kupata fursa kuelewa ofisi ya makamu wa rais, lakini akienda kuelewa ofisi ya makamu wa rais atamuelewa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wapi alipotoka na kazi gani aliyoifanya. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, bahati nzuri sana kitabu hichi kimejaza historia ya makamu wa rais 14 kama nilivyosema, ambao walihudumu kwenye ofisi ya makamu wa rais katika maeneo mahususi ambayo imebeba mahususi swala zima la sifa zao, swala la ajira na uongozi, muundo na majukumu yao, utekelezaji wa majukumu kikatiba, kisera, kisheria na jinsi gani tunavyoweza kuwakumbuka. Kwa hiyo kila mtu katika kitabu hichi tutamisi kwa mambo yake. Kila mtu ameweka wasifu wake, nini amekifanya katika maeneo haya. Lakini Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kitabu hiki kimebainisha pia viongozi waliowahi kuhudumu ofisi ya makamu wa rais ambao baadaye wamepata sifa kubwa ya kuwa viongozi wengine katika nchi yetu hii. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu walihudumu katika ofisi hii, lakini Mungu alifanya wepesi kuweza kupata nafasi zingine. Mheshimiwa Rais, viongozi hao wakiongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Bahati nzuri Daktari Samia Suluhu Hassan yeye amepata full package. Alikuwa waziri, na wakati ule Mheshimiwa Rais alipokuwa pale tuko bungeni kipindi tulikuwa tunapata baraka nyingi. Katika watu ambao wamepata bahati, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alikuwa waziri wa Muungano, akawa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Baadaye vijana wanasema kipa katoka goli liko wazi, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana. Kwa hiyo miongoni mwa watu waliohudumu walioenda katika nafasi zingine ni rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini mwingine Daktari Hussein Ali Hassan Mwinyi, naye alipita hapa na Mungu amemfanyia wepesi vile vile, kipa katoka goli liko wazi. Mheshimiwa Rais, mwingine Aboud Jumbe Mwinyi, naye hali kadhalika alihudumu kama waziri wa nchi, then akapata fursa ni kubwa sana. Lakini mwingine Dr. Ali Mohamed Shein, bahati nzuri nilikuwa naye pale kidogo, jirani yangu, tunakushukuru sana, na leo tumefarijika baba yetu kuwa nawe pamoja. Lakini mwingine hayati Edward Moringe Sokoine alihudumu katika ofisi hii na akapata nafasi, kama ninavyofahamu, alikuwa waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mwingine Edward Ngoyai Lowassa alihudumu katika ofisi ya makamu wa rais, baadaye akapata fursa ya kuwa waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Pius Msekwa, Mheshimiwa Agnes Mamba Makinda ambaye mnakumbuka alikuwa waziri wa nchi, then baadaye amepata fursa ya kuwa spika wa bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuweza kushika umuhimili wa bunge. Lakini Mama Gertrude Mongella, Mama Mongella simama kwanza watu wakuone tena. Watu wamekumisi siku nyingi sana. Yes. Mama Mongella ambaye Mheshimiwa Rais mwaka 2021 alitusaidia sana Mama Mongella.
Kipindi kile tukasema tuweze tuweke kongamano, tulifanya kongamano pale chuo cha Dodoma. Katika lile jopo la watu waliofanya mjadala, Mama Mongella umetusaidia sana siku ile. Hongera sana, tunakukumbuka sana na tunakumisi sana mama. Lakini mwingine ni Musa Hassan Zungu, nakumbuka alikuwa waziri. Na wakati ule bahati ule nzuri alikuwa waziri chini ya rais wetu kipindi kile alipokuwa waziri katika upande wa ofisi ya makamu wa rais Muungano. Mheshimiwa Rais, pamoja na kwamba makundi mbalimbali ya wananchi wa Tanzania yaliunga mkono muungano wetu wa Tanganyika na Zanzibar kwa nderemo, vifijo pale mwaka 1964 na kuendelea kuweka ulinzi na ngome imara ya muungano wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa miaka yote. Lakini tasnia ya muziki, hususan muziki wa dance, tumemsikia Mzee Makasi hapa, muziki wa taarabu na ngoma za asili zilikuwa miongoni mwa nyenzo za kutengeneza muungano wetu ambao zimeleta chachu kubwa sana, na ndio maana tushukuru sana leo hii Mzee Makasi ameweza kutukumbusha siku za nyuma wapi tulipo. Kwa hiyo muungano wetu huu, hizi burudani zilikuwa miongoni mwa vitu vinasaidia kuimarisha muungano wetu na kutengeneza historia ya kutosha katika maeneo mbalimbali.